The former powerful ruling party KANU has told Deputy President William Ruto to respect KANU leaders so that he too may get their respect. The Meru KANU branch has said the DP has been showing a lack of respect for their chairman Gideon Moi, just because of the political rivalry in the Rift Valley.
As Kenya heads towards the next general election and the KANU party seeks to rebuild itself and regain ground, KANU officials in Meru, led by Kiogora Muguna, took issue with the Deputy President William Ruto over his recent reported onslaught on KANU leaders. The Meru KANU branch says the DP must not be seen to be attacking leaders of other political parties simply because they challenged his regional stronghold in the Rift Valley.
Tumechukua nafasi hii katika muktadha huu kulaumu kwa vikali yale maneno iliyotamkwa. Ilikuwa maneno ambao ilikuwa ni maneno ya kutusi, imetoka kwa kiongozi, sio mwingine ni rais, ni deputy president au naibu wa rais, wakati alikuwa kwa mkutano.
The meeting at the Mwendantu grounds, KANU offices resolved to back party chairman Gideon Moi against forces that are fighting him.
Akamtusi kiongozi ambao alikuwa amechaguliwa na watu, Bwana Honorable Gideon Moi, akiwasema ati huyu jamaa hajatahiriwa. Kule inaweza maanisha kujua kama ametahiri au hajatahiri ni baba yake au bibi yake. Kwa hivyo katika hiki kikundi cha Meru, the entire Meru County branch, tunalaumu hiyo kitendo na tunamuuliza kwa heshima kabisa naibu wa rais aombe msamaha.
They spoke in the wake of the DP's weekend political incursion into Kericho, where he was on a campaign trail for Jubilee Alliance Party candidate Aaron Cheruiyot, who is facing a challenge from KANU's Paul Sang. The deputy president has since distanced himself from reports that he threw insults at Gideon Moi.
Sisi hatujamtenga, lakini mambo ile anaongea inatuudhi. Kusema Bwana Gideon hajatahiriwa, hii inatuudhi. Na tunamjua anatahiriwa vizuri. Kwanza ni Mkalenjini kama yeye, na tunajua kwanza Kimeru na Kalenjini wanatahiriwa vizuri. Kwa hivyo kutuambia hajatahiriwa, hiyo ni kutukana. Hiyo hatutaki kabisa.
The officials said they fully recognized the DP as Kenya's number 2 leader and they respected his planned visit to Meru on March the 6th. But they wanted him to also reciprocate the respect for other leaders.
William Ruto, Vice President, si mtu mbaya, lakini sitaki aongee maneno mbaya kwa community. Kuna vijana, kuna wakina mama, akiongea maneno hiyo hiyo kweli, na amekuwa ameangaliwa na watu Kenya nzima. Hebu nimwambie hivi, asiongee hiyo, asirudishe hiyo maneno tena tena kuongea kwa community.
They also took a swipe at Meru political leaders, saying they had failed to resolve the crisis affecting the export of miraa to European markets. Now, Tino, KTN News.